Nasema hivi, aliyekuwa mtunzo wangu ambaye hajawahi kuniletea na uomba kesho mapema sana. Mimi Mrs. Machaku napambana, narudisha mitunzo ya watu mlioona hapa leo wamejaa, wamenirudishia mitunzo yangu. Mimi sio mgaigai, sina umbambamba kwenye pesa ya mtu akiniletea, sijizimi kindege. Na tabia unapewa mtunzo wa mtu alafu huu msalimie mwenye mtunzo wake, ukizingatia hujamrudishia mtunzo wake. Na waomba mkome.
Anaitwa Maimu original, maji ya kwanza huyo. Eti nini? Twende tajiri, twende. Twende sasa. Asante. Asante. Mama Imu, tunapata picha hapa. Mwanamke nangai, maji ya kwanza huyo. Mwanamke kajaliwa ufupi lakini ana matusi ya rejareja. Sio shida zake. Kamati ina mtu mfupi mmoja tu, Pili Marore, hakuna mwingine. DJ wangu mlete Pili Marore, mlete mwanamke Mturuki, tajiri anayejipenda. Yaani ninapokutana naye udada ananukia tu manukato. Si anatoa ngapi jamani DJ? Twende kazi, mlete Pili Marore. Dada mwenye jambo lake kwa cheka anakuambia jambo mabegani. Twende mwezi wa 9, twende. We Pili we. We Pili Marore we. Macho macho, macho macho. Tajiri Mama Shabani huyo. Esi. Se. Sari. Macho macho. Se. Sele kamati maandalizi. Heshima pambe kwa DJ moja nyimbo. Heshima pambe nyimbo kwa DJ. Anaitwa Pili Marore. Heshima pambe nyimbo kwa DJ, heshima pambe. Heshima pambe nyimbo kwa DJ, heshima pambe.
Si kama si
Heshima pambe tupo na tutaendelea kuwepo. Uongo uongo. Heli ya wewe unasema unamiliki biashara ndogo ndogo lakini unakula mlo mzuri. Uongo uongo. Kulikoni ya yeye anayemiliki biashara mikubwa alafu ana kodi ya nyumba inamhangaisha. Analipa kodi, anatoka na makasiriko, inahusu. Ni heli ya wewe unaiuza sambusa unapata 100 100 lakini unaheshimika Chalinze. Uongo uongo. Kulikoni ya yeye anayemsubiria mwanaume wake mwisho wa mwezi anampa 5,000, hiyo chizi mwendawazimu. DJ wangu salama
Palipo mwema na mbaya yupo amuwai kuniathiri.
Tunasema kimoja matajiri.
Namuheshimu mume wangu,
Wanakwambia usimame.
anachotaka simuhimimia, sio umaarufu wangu.
Pambe tunapata picha pamoja. Anaitwa Malkia Zawadi, maji ya kwanza huyo, maji ya kwanza. Zawadi unasemaje? Tingisha nywele Zawadi, tingisha nywele tajiri. Wewe tajiri wewe. Eti. Hapo sasa, hapo hapo hapo. Mama, mama,
Zawadi mwanangu pokea,
Anaitwa Misa Joy huyo.
na hiki ndo kikubwa nilichojaliwa mwanangu pokea.
Matajiri wa Lugoba, karibuni, karibuni mabosi.
Nimekuletea zawadi mwanangu pokea, na hiki ndo kikubwa nilichojaliwa mwanangu pokea. Awewe awezo kutunza magari sina, awezi Kangira migongo kangira kangira migongo asangeni mwe kangira migongo kangira kangira migongo.
Twende sasa. Hapo, hapo, hapo sasa, hapo, hapo. Matajiri wa Lugoba hao. Twende matajiri. Paji Mungu sasa. Mama Shabani ameshashinda. Tajirima, tajirima, tajirima. Twende. Asante DJ. Siri Dallas yao. Siri my man. Tajiri Manaya. Mama Naya maji ya kwanza, Mturuki anakuambia rangi moja tu mjini ndio inahitajika ndugu yangu. DJ ana rangi moja tajiri. DJ wangu mpe usalama, anaitwa Manaya. Twende kazi tajiri. Karibu mwanamke unayejipenda, mwanamke maji ya kwanza, mwanamke anayejikubali mpaka anachanganyikiwa, anakuambia uzuri wake hajapewa kitu. Eti wewe tajiri mama Naya wewe, twende. Eti nini hapo? Twende sasa. Twende bosi wangu, sasa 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 sasa. Kesi yake Mponela huyo, maji ya kwanza tajiri.
Chako ni mmoja tu, ogopa matapeli. Nyie wengine huko mtajijua wenyewe, mwenzako mume anaye na anatamba naye, lakini huyu mdada anachompendea sio mwizi wa fadhila, sio mwizi wa mitunzo. Unampa mtunzo, umekaa eneo salama. 20 40,000 anakurudishia. Mpe laki, anakurudishia 200,000. Matunzano sio shida zake, na ndio maana watu wanampenda, watu wanamnyenyekea, kila anachomwambia anakifanya kwa wakati. Alikuwa na shughuli mwaka jana kama sikosei, huko tulienda winji winji, lakini kuna watu mlijizima kindege mkajifanya kule mbali hamwezi kufika, mitunzo hamjaileta. Leo mmealikwa karibu pia Chalinze hapa hapa, mmelala, tueleweje? Sio shida zetu. Mitunzo toroa hapa, kaleni na baba zenu wazazi, lakini kama baba zenu wametangulia mbele za haki, kaleni na watoto zenu, lakini kama watoto hamna, kaleni na mabwana zenu. Sio shida zake. Vincent Machaku ni mmoja tu, unavyotaka anataka, unavyokuja anakupokea, ukija juu anakudaka, ukija chini anakusugua. Sio shida zake. Karibu.
Kushindana na mimi kwa shepu yako ya mchongo.
Karibu Grace, karibu Grace, karibu Grace sasa.
Unataka kushindana na mimi kipodozi unaweka dirishani.
Anaitwa Grace huyo.
Jichanganye nikuzingue.
Karibu Grace.
Nasema hivi, aliyokula mtunzo wangu ambaye hajawahi kuniletea na uomba kesho mapema sana. Mimi Mrs. Machaku napambana narudisha mitunzo ya watu mlioona hapa leo wamejaa, wamenirudishia mitunzo yangu. Mimi sio mgaigai, sina umbambamba kwenye pesa ya mtu akiniletea, sijizimi kindege. Na tabia unapewa mtunzo wa mtu alafu huu msalimie mwenye mtunzo wake, ukizingatia hujamrudishia mtunzo wake. Na waomba mkome, warudishieni wenye mitunzo yao. Jamani, pesa za uchungu, pesa zinauma. Unamnumiaje anayekudai hela yake? Umejua umepata wapi? Pambana, peleka mtunzo wa watu. Minuno no, nuna vimba zila, pesa yangu peleka. Kama mapema vyovyote utakapojisikia pesa yangu peleka, nuna vula utakapojisikia, naiomba pesa yangu. Asanteni sana, mitunzo ya uchungu.
Kwangu mimi mambo poa, namuonesha mambo kayaona mambo.
Tumemaliza kama ipasavyo. Asanteni sana vitendea kazi, lakini upande wa Pamela alikuwa Omiki TV na kati ya Chalinze bosi kwa niaba ya matukio tutakuwa hivyo, sio shida zetu. Anaitwa Omiki TV na kati ya Chalinze. Hao ndio walikuwa vitendea kazi wangu kwenye upande wa kimulimuli.